Msanii wa kizazi kipya Harmonize aka Jeshi aka Konde Boy. Ebana, tunakumbuka aliweza kutamani sana uraia wa Rwanda. Sasa hatimaye ameupata, na moja kati ya vitu ambavyo nimekutana navyo kwenye comments za watu, watu wakawa wanasema bana, Harmonize anastahili kuwa Mrwanda. Watu wanasema Harmonize bana akabadilisha uraia, sio Mtanzania tena. Tunafahamu kuhusiana na kuwa na uraia pacha. Kuna watu anaweza kawa na uraia wa Tanzania na uraia wa nchi tofauti tofauti. Wenzetu wamepiga hatua sana. Unaweza kukuta mtu ana uraia hata wa zaidi ya nchi tatu alafu akachagua kuwa kwenye nchi fulani. Hasa Harmonize bana ni mmoja kati ya wasanii ambaye ameonekana kuvutiwa sana na taifa la Rwanda, si ndio? Tunafahamu namna ambavyo watoto wazuri wa Rwanda ambavyo huwa wanakuwa. Si unajua tena Rwanda wamebarikiwa sana katika warembo. Ukipata mtoto wa Kirwanda watu wanakuwa wanafahamu warembo, wanapua nzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kutua Rwanda bana, amekuwa akiposti baadhi ya vitu, lakini pia tunakumbuka mrembo ambaye aliweza kumpokea kule Rwanda. Kwa hiyo ni mmoja kati ya warembo pia wakali sana. Sasa watu wengi wanasema amevutiwa na warembo wa Rwanda, ndio maana kaamua kuomba uraia wa huko. Sasa hiki hapa ni kitambulisho cha taifa. Inaandikwa, inasomeka hivi Republika. Hichi ni Kirwanda, Republika ya Rwanda. Republic of Rwanda, Indagamuntu ndo kama National Identity Card, si ndio? Afu hapa amazina, yani majina, names, Bikorimana Rajabu Abduli Harmonize. Hichi kitambulisho hichi noma sana. Afu itariki wavutesa, yani date of death, date of birth tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 1990, umri huo. Ukipiga mahesabu ya umri wa Harmonize utajua ni umri gani mpaka sasa nao, kwa sababu tayari hapa kashaweka umri, mwaka wake wa kuzaliwa ni mwaka 1990. Hapa sexy tunafahamu ni male, si ndio bana? Kwa hiyo Harmonize bana ameamua kuweka kitambulisho cha taifa cha uraia wa Rwanda, na mimi nimevutiwa na jinsi ambavyo maoni ya watu yamekuwa tofauti tofauti kuhusiana na maamuzi ya Harmonize ya kubadilisha kupata, sio kubadilisha, kupata uraia kitambulisho cha taifa cha Rwanda. Kwa hiyo anaweza akaamua bana, mimi naenda kuishi Rwanda na ikawa fresh tu, asisumbuliwe na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize alitamani na hatimaye amefanikiwa. Unajua ukiwa una jina, yani ukiwa ni mtu ambaye unafahamika kwenye jamii, ni rahisi zaidi hivi vitu kuvipata. Yani sio ngumu sana kama raia tu wa kawaida akaanza kusema mimi nataka kitambulisho cha taifa cha Rwanda na nini, process zinakuwa nyingi sana. Lakini kwa Harmonize ni rahisi zaidi kwa sababu anafahamika sio tu Tanzania, Afrika, lakini pia hata mataifa ya wenzetu huko wanafahamu huyu ni msanii. Hata akienda kule akisema mimi ni msanii, wakiingiza details zake wanakuta ni artist from Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo wakiona vile inakuwa rahisi wao kumtrust na kusema bana, endelea kututangaza na sisi. Na ukiangalia kwa sasa watu maarufu wamekuwa wakitumiwa kutangaza baadhi ya nchi. Ukiangalia nchi kama Dubai, si ndio? Watu wengi sana maarufu wameenda kule, na wakifika kule huwa mara nyingi wanatumia video, wanaonyesha sehemu mbalimbali, vivutio mbalimbali vya Dubai. Kwa hiyo nchi pia mara nyingi maraisi au watu wakubwa ambao wanahusika kwenye sekta ya utalii mara nyingi wanatumia watu maarufu na watu ambao wanafahamika ili kuweza kuitangaza pia nchi yao. Kama vile ambavyo saizi Dubai imekuwa ni nchi ambayo kila mmoja anatamani kwenda kwa sababu wengi wamekuwa wakifahamu bei na namna ambavyo unaweza ukafika na vitu kama hivyo. Tofauti na zamani ilikuwa ni ngumu sana kufahamu Dubai unaendaje, kwa sababu ilikuwa mtu kwenda Dubai anaonekana ni mtu mwenye pesa nyingi sana ndo anaweza akaenda Dubai na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi watu wengi wamekuwa wakienda Dubai kwa sababu ya watu maarufu kuendelea kupromote na kuelezea namna ambavyo ukifika Dubai unaweza ukaishi kwa kiasi fulani na maisha bado yakaendelea. So kwa Harmonize kubadilisha au kuwa na uraia wa Rwanda, Kitambulisho cha uraia cha taifa cha Rwanda ni kama kuendelea kutangaza pia watu walikumbuke taifa la Rwanda, pamoja na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini bado watu wakumbuke kwamba Rwanda ipo na inapokea watu mbalimbali. So maoni yako kwa hiki ambacho ameamua kukifanya Harmonize kwa kuwa na kitambulisho cha taifa cha Rwanda ni kitu bora zaidi. Wewe una maoni yako niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ Bongo Touch.
Nini dunia huwezi kunipa jibu, hapo ndo unapata utata. Muda mwingine unaweza dhani ni utani, mbona vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani? Mfano eti muziki shetani, pesa nazo shetani, pira na pombe shetani, mademu na mihadarati shetani. Nami ni Mungu yupo najua, tunanifanya ninapumua, kitaka hata sasa atanichukua, ila mimi nataka kujua hivi ni nini dunia, dunia si ni nini dunia, dunia eh. Ladies and gentlemen, I want to take this opportunity to say this. Rest in peace, Ruge Mutahaba. Rest in peace, John Pombe Magufuli. Rest in peace, Mkapa. Rest in peace, Steven Kanumba. Rest in peace, Sajuki. Rest in peace, Albert Mangwair. Rest in peace, Langa. Rest in peace, everybody. Kama unaamini kwa siku, kama unaamini kwa siku, na kama unaamini kwenye Mungu, let me see your two hands up. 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 1, 2, tuwe wote tuombeane mwisho mwema. Tuombeane mwisho mwema. Tuombeane mwisho mwema. Tuombeane mwisho mwema. Everybody.